Kazi ipo. Sasa cha kufanya kwa sasa hivi, naomba nikupaishe kidogo juu, uende ukakutana na upepo huko juu, nikuache kama dakika 5, labda kidogo akili itasogea. Sikia nikwambie, kipindi mimi sijapewa hizi nguvu, nilikuwa sharobaro. Walikuwa wananiita one raba. Ile chochote, yani mambo yote niliyofanya sikupata faida yote ile. Alafu usinikasirishe. Ni wema tu nakufanyia, alafu unataka unifilishe. Haya. Ngoja nikupandishe hapo kidogo juu hapo hapo. Ukutana kwa upepo fulani amazing. Sawa? Hii ndio shida ya kupokea watu. Tunataka kuuliza majina.
Nisamehe.
Kwanza leo unaitwa Nyange.
Nisamehe teacher. Sirudii tena. Nisamehe.
Hivi wewe amba kweli mfadhili mbuzi binadamu ana mauzi, lakini kwa sababu mama kusaidia nitahakikisha umejua. Kwa sasa hivi huu upepo ambao unaupata huko, hebu endelea kuupata kwanza.
Amna teacher, nisamehe.
Unanidharau.
Amna.
Nikusalimia unanidharau.
Sirudii kabisa.
Haya, unaniahidi nini?
Nakuwa makini tena kwenye mafunzo, sirudii kukosea.
Mafunzo yote tunafundisha nini hapa?
Nanifunza kujua uchawi.
Mimi sio mchamini teacher.
Haya basi nisamehe, sirudii.
Mimi ni teacher.
Wewe ni teacher.
Teacher gang.
Nisamehe.
Mimi nikusamehe na nitakushusha.
Haya, asante.
Ukibonga na kupeleka Kariakoo Dar es Salaam. Najua pajui. Na utagongwa na magari utakufa huko huko.
Sirudii teacher. Sirudii, nisamehe kabisa.
Haya. Unajisikiaje sasa hivi?
Yaani mwili mzima unajisikia ovyo. Bora niache.
Uache.
Kwa hii hali naona kama siwezi kabisa
Uache nini? Yaani kuna kuacha, uache nini?
kujifunza.
Sikia nikwambie. Kwa amekusonta hivi. Ujue umefikia hatua ya mwisho. Bado kidogo nikuteme. Sasa basi, mtihani ambao tunaenda kukupa ni mtihani wa mwisho. Ukishindwa bye bye. Na utanikumbuka kama utashinda. Nimekulea sana nini, nimekulea. Yaani ukahisi tupo labda disco tunacheza. Kuwa serious. Utajisikia utakapoambia baba yako amefariki kwa uzembe wako. Huku ukiwa na nguvu za kutosha. Halafu babu yako mbona kuwa hivyo? Babu yako amewafunza wengi mpaka sasa hivi watu wanakodiwa kwenda kufanya kazi za hivi Kongo, Nigeria, Msumbiji. Sasa unaporegea na unapokuwa unyeshi nia ya kujua hiki kitu unakosea. Au unataka kusaidia watu.
Of course nataka kama rafiki yangu inabidi nilipe kisasi kwa huu mkono wangu huu, ndababinule binule.
Sasa kama nia yako ni hiyo, kuwa serious basi. 3 examination. Kaa tayari. Sasa je, ulikuwa unashindwa nini sasa? Sasa hivi kazi iliyobaki ni ya wewe kutoka hapa kwenda kusaidia watu kijijini. Umenielewa?
Sawa teacher,
Ila familia yako ipo matatani, inabidi uanze kusaidia familia yako kwanza. Sijui umenielewa?
nimekuelewa, nimekuelewa kabisa.
Umenielewa? Tutakutana kwa wakati mwingine. Sasa hivi kila mtu apite njia yake.
Asante sana teacher,
Utaweza kwenda?
asante sana tena, nashukuru sana, lakini nakudai kitu hiki kimoja, usafiri.
Kitu gani hicho? Sijakupa usafiri.
Usafiri.
Ni kazi ndogo sana hiyo kusafiri, kwa sababu umeshajua sasa kutumia nguvu zako na kucontrol mwili wako. Ni kazi ndogo.
Unahitaji usafiri?
Yes.
Utatamka maneno kama ifuatavyo. Utasema rumba, rumba mkuu. Kwa vitendo rudia.
Rumba, rumba mkuu.
Ehe, ehe, unaenda wapi? Rudi basi. Ndio shukrani yako hiyo.
Hapana teacher. Nawai home. Baba na mama wamenimisi. Nataka kwenda kunyonya. Asante, shukrani.
Umefika fikaje humu mwanangu? Eh?
Mwanangu.
Wewe tumerusha roho bure hapa.
Ni nini?
Subiri kwanza.
Eh?
Kwani mnanionaje onaje? Mimi si mtoto wenu.
Hapana.
Umekuja kaa mzimu.
Umekuja tofauti, milango zote tumebana, umeingiaje mwanangu?
Okay. Teacher akanifundisha Kiingereza. I'm sorry.
Eh?
Kumekucha.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Mama shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Marahaba.
Dada kwema.
Kwema.
Hey.
Mara ya mwisho niliwaga naenda wapi?
Mara ya mwisho uliniaga ukasema unaenda kwa ticha.
Hapo hapo sasa.
Ndiyo. Kaa kwanza unielezee vizuri mwanangu. Kwanza njoo ukae hapa. Njoo ikae hapa kabisa mwanangu. Kaa kabisa hapa. Unieleze. Maana unataka kuniua. Utaniua na pressure mwanangu.
Hapana, hapana.
Hata kama ni nguvu kutokea tokea tu ovyo ovyo mwanangu utatua.
Kweli mume wangu atatuua huyu mtoto.
Sema nimekuja kasi sana. Nimekuja na kasi ya 4G.
Ndio Kiswahili gani 4G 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 eh.
Ni mtandao wa kasi, yani nimekuja kasi.
Ah, nne kubwa ndio 4G.
Maana sijapitia mlangoni hapo. Kule
Hao nne kubwa.
nimeteseka sana. Teacher wana ni noma.
Nieleze mambo yamekuwaje?
Nilienda kule nikakutana na rafiki yangu, lakini haikuwa vizuri.
Ndio. Sawa kabisa.
Wachawi wakamuua. Nilimpoteza rafiki yangu kipenzi.
La astaghfirullah mtume.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nikapigwa, nikashambuliwa, nikazima. Baada ya hapo akaja yule teacher, sio katokea mawinguni, sio katoka wapi.
Ndio.
Akaja akanichukua, akanibeba kwake. Akanifunza. Nimeteseka, nilipigwa huko. Nikapaishwa juu. Kwa ndio hivyo kanifundisha. Hapo sasa hapa nimeshajua au nionyeshe advertise.
Kwa saizi umeiva.
Ngoja niwape advertise.
Ngoja kwanza nitoe na shati ili usije ukani.
Kawaida, kawaida kabisa.
Hapa nimeshafumuka jasho, usiseme mwanangu.
Lazima niwaonyeshe kitu gani nimeenda kujifunza kule.
Ila kwa saizi nadhani sitoshituka kwa sababu utakuwa unanionyesha advertise.
Ila mimi nimefurahi sana mwanangu. Hapo nguvu nimefurahi
Utaniua.
Hamna shida.
sana.
Yaani usiwaze kabisa mama, yaani usiwaze kabisa.
Utaniua mwanangu. Jamani, mama Pacome na wewe bwana nifungue hapa.
Mume wangu naye.
Nifungue bwana.
Hii TV nataka nizime.
Uizime.
Na
Bila hata kutumia remote wala nini.
ndio maana nimesema nataka nizime. Yaani sishiki remote. Advertise. Hii si ndio remote?
Ndiyo mwanangu.
Sasa mimi situmii remote. Maana teacher kanifunza.
Ndiyo.
Mwanangu.
Wewe mwanangu.
Ha? Mwanangu tangu nimekuamini.
Nimeamini.
Sasa hayo ndio mambo teacher kanifundisha.
Nimeamini kabisa. Nimeamini wewe ni hatari.
Nimeshajua uwezo wangu upoje. Kwa sasa hivi sasa kilichobaki na wafukunyua chai wote kwenye hiki kijiji na wateketeza na kijiji kinabaki amani.
Kabisa. Kabisa.
Ni nini hicho baba Pacome?
Mwenyewe nashindwa kuelewa. Hali imebadilika ghafla.
Sasa baba mnaogopa nini?
Baba naye mtu wa Mungu anaogopa.
Kaa kimya, na maana hii hali wewe huisikii.
Ningekuwa nasikia ningekuuliza.
Mnashtuka nini? Mnashtuka nini? Tunawapa onyo. Mwambie mtoto wenu tukirudi tunaoa nyie. Sawa? Chopo, unasikia?
Jamani.
Wewe umefuata nini hapa?
Katika vitu ambavyo mmekosea toka mzaliwe mpaka mfikie kwenye hiyo hatua, ni kuja nyumbani kuwapa vitisho wazazi na dada yangu mimi. Sasa mmeyakanyaga.
Unajua mimi ni nani?
Siwe si mchawi.
Mchawi nani?
Mmejichanganya sana.
Hapo ushafika kwa mchawi Pididi. Sasa kama unataka nikupididue, sikilizie. Dogo, nakuachia huyo ngwaya. Hakikisha umemaliza, sawa? Nakukubali.
Wamekuacha wewe.
Utanifanyeje?
Mfupi kama mua. Mara ya kwanza ulinitokezea wewe mwenyewe. Na ile mara ya kwanza nilikuwa sijui kuzitumia nguvu zangu. Asa leo ngoja nikupelekee moto kama Simba na Yanga, nikufunge magoli matatu. Kudadeki. Haiwezekani mwende nyumbani mwatishie wazazi wangu. Wewe unajua nawapenda kiasi gani? Unajua nawapenda kiasi gani? Kwanza sina muda wa kuongea na wewe sana. Kakutana na shetani kuzimu. Kumbe ni wachumba wote kabisa. Zuchu tu. Mwa.
Umejifanya wajanja. Yaani mtoto wako bado anaendelea ujinga. Sasa ngoja nianze na wewe.
Baba, baba, mama, majirani msaada. Baba, Baba, Nimekuta baba ameanguka chini.
Kuna nini? Kuna nini? Mume wangu.
Baba,
Mume wangu, majirani.
Baba, Baba.
Majirani. Mume wangu.
Baba.
Amefanyaje?
Mume wangu sijui.
Kuna nini hapo?
Mume wangu sijui amefanya nini.
Basi fanyeni taratibu wa kumuingiza ndani.
Ai, mume wangu.
Fanyeni taratibu wa kumuingiza ndani basi.
Mama nani nishikie basi chini.
Mume wangu.
Haiwezekani. Unaona kijana wangu mimi? Kijana wangu wanamuoa. Ni mtu gani ana maamuzi kufanya maamuzi kama haya? Siwezi nikakubali. Chai vididi! Naam. Nashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu kuna sehemu nimemwacha.
Wapi?
Msituni.
Wakati mkuu anaondoka kwenda Nairobi, aliniambia kwamba mpo vijana wawili.
Ndio.
Muda anatokea msituni naelekea nyumbani Kilingeni, nakutana na mwenzako kalala barabarani. Kipi kilitokea?
Wanaye makini. Maana mpaka saizi yeye bado yuko ndani, wewe ndo unakosha vyombo peke yako.
Unatakiwa nisaidie kuongea naye.
Yaani huyu mtoto changamoto.
Baba nani umeona?
Yaani nikwambie mke wangu, huyu mtoto mimi mpaka nashindwa nifanye nini.
Upige, upige.
Mimi nilishakwambia niruhusu tu, niruhusu. Kwa hiyo kaa na mama yako vizuri.
Mkuu, usijisumbue. Huyo kijana ambaye atakuwa ameonyesha muua namjua, tumfuate.
Kuona maisha kafa kweli.
Kafa hii. Maana kanasumbua sana, tuondoke.